Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunayo kwenye mitandao ya kijamii. Nandy baada ya kuwa ametoa kauli juu ya msanii wake, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapo. Kuna watu ambao wanamuunga mkono Nandy kuhusiana na uvaaji wa Yammi kwamba jamani, uvaaji yuko sahihi. Sema tu ni kwa vile watu wengi wenye makasiriko wanaomtukana Yammi ni kwa sababu matumbo yao ni makubwa, lakini ambao wana matumbo flat kama ya Yammi wanakuwa na confidence ya kujiachia. Wengi wenye wivu na makasiriko ni watu ambao kiukweli hawajajaliwa kuwa na tumbo dogo. Kwa hiyo wanasema kwamba jamani, mwacheni Yammi aishi. Lakini pia kama ambavyo Nandy amesema, kila mmoja au kila msanii huwa ana brand yake ambayo huwa anaitengeneza. Kwa hiyo kwa upande wa Yammi, hii ndio brand yake, kaamua kuitengeneza kujiweka vile. Alikuwepo dada yetu Raisi, naye pia alikuwa na mtindo wake wa kuishi unafanania kama wa Yammi, umeona. Kwa hiyo huenda Yammi ameamua kumkopi dadake ambaye ni Raisi, na maisha yaendelee kitu hasa, lakini kitu kama hicho walimwengu wameanza kutafasiri ni kama vile anazingua sana, wanamwambia abadilishe mtindo wa maisha maana hata apendezi. Na ndiye baada ya kuwa ameandika ujumbe mrefu na kusema kwamba ila in serious note, mashabiki zangu na mashabiki wa Yammi, naona wanawake wengi wakimtukana Yammi kufunika tumbo lake. Why? Mnakerekaga pia mkiona kina Ayra Starr, kina Taylor, Tiwa Savage, Beyonce na wengine wengi. Haya basi tusifike mbali, mbona hapa TZ wasanii wengi wa kike wanaonyesha matumbo yao flat mazuri? Shida nini kuonyesha? Au shida ni hatuna matumbo ya kuonyesha na tunakuwa attacked direct. Wasema kwanza kabisa Yammi vile alivyo ndivyo yeye. Kwanza bado ni bikra na ni mdogo sana, mwacheni aenjoy ujana wake, that her brand. Na kiukweli ana bluza ni haswa ni baraa. Tuvumilie tu sisi wenye majaba, tupunguze hasira. Mimi mwenyewe nikipata flat tum, mmekwisha. Haya, tuendelee kuenjoy jamani. Huyo ni Nandy. Huyo akaja sema kwamba hapana, tuoni wivu, ila avae nguo, sio kila picha anaachia maungo, avae nguo, hilo tu tunaumisi mwili wake. Halafu mtoto wa jirani haumii kama mtoto wako. Kwa hiyo Ayra hatuhusu, sisi ni wa TZ, tunampenda Mtanzania wetu, ana umbo zuri sana, yuko very very sexy. I enjoy utoto wake, yes, lakini kila kitu na kiasi. Bado ana nafasi, bado ana safari ndefu sana huko mbele, ni kwa maslahi yake tu. Kitovu atuonyeshe, ila avae nguo, ndo tunachokuomba Nandy, msanii wako avae nguo. Kwamba safari yake alionao ni ndefu sana, kwa hiyo ukiendelea kujiachia hivyo kama vile anajaribia, kwa hiyo bado ni mdogo sana. Wasi kwamba watu na bikira zao mjini, uzito hili jamani. Tukijiangalia haya marobota tunakuwa na wivu kweli kweli. Wasema thanks madam Nenga, bora umesema ujana utaisha, wamwache I enjoy, she is so beautiful and talented. Wasema mbona sio wenye vitambi wote wana hasira. Nasikia Nenga alikukuta pia hujatumika. Wasema bikira, which one are you talking about? Okay? Wamwache mtoto wa watu, alikuwa anavaa tumbo wazi Raisi na tulikuwa tunapenda nyimbo zake. Mashangazi tuacheni makasiriko. She asa kwamba she can sing, she has beautiful voice. Kwa hiyo mwacheni afanye kile ambacho anafeel yeye kiko sawa. Kasifunike kitovu, tunakataka tu hivyo hivyo sisi. Wenye hasira ni wale ambao wana matumbo makubwa, lakini sisi ambao tunapenda matumbo ya hivyo tunafurahia kweli kweli kumuona akiwa hivyo. Nasema tatizo hajui kuchezesha kiuno. Wasa kwamba kwa hiyo dada Nandy unataka kusema Yammi ni bikra eh? Akasema kwamba actual ni wivu tu. Watu na matumbo yao kama viroba vya ugoro wanakuwa na makasiriko kweli kweli. Wasema huduma za uhakika wakubwa tu. Wasema niko free to be single so sweet. Wasema kwamba tunatengeneza furniture, okay, matangazo ya biashara. Anakuambia huyu anatengeneza furniture, kwa hiyo mashabiki mnaweza mkaenda kwake, ila siwezi kumtaja ni nani. Huyu anasema kwamba unaishije na huyo binti kanaonekana kanadeka sana haka.
Wasema Nandy, mimi nimekuelewa sana kwa kitu ambacho umekiandika. Wasema wamtukane kwanza Taylor na wengine na sio Yammy. Anasema Lonely out. Wasema kwamba jamani, shida hatuna hizo tam, ndio maana tunaonyesha makasiriko. Wasema sasa mtoto wa kike kuwa msanii wa mziki na kujistiri wapi na wapi jamani, au ndo mnataka tu comment kama hivi ili tupate dhambi tu? Basi mshaurini akaimbe taarabu ndo ajistiri, ndo atendana na mazingira. Lakini masuala ya kujistiri jamani, kwa msanii huwa ni nadra sana. Wasema najitolea kuwa balozi wake, atakayemtukana ni naye, yani naenda naye sambamba. Wasema kwamba du, mwambie tunampenda hivyo hivyo, maana asije umwa bure, waja wanaweza kukufanya hadi ukakata tamaa maana kila siku maneno ni wao tu wanakushambulia. Bado mtoto mdogo jamani, mwacheni. Kama ambavyo wanasema ni brand yake hiyo, ameitengeneza na yeye kujiweka hivyo. Kila mmoja anakuja na style yake. Kuna mtu anaamua kuvaa majuba mwanzo mwisho, lakini mwingine anajiachia kama ambavyo yeye mdada anajiachia. Kwa hiyo wanasema kwamba mwacheni. Wana wivu unawasumbua, yani wabongo unafiki na uzandiki umewajaa wao. Mnamsema Yammy, ukichungulia peji zao utacheka mpaka ukaukiwe damu. Vitambi kama manguruwe, wengine mili mikubwa kama vibanda vya Mpesa. Yani kifupi wanaomsema Yammy ni wabaya bwana. Kwa nini roho ikuume kisa mwonekano wa mwenzako? Jamani, huo si uchawi, kwendeni zenu bana huko. Alafu yule ni msanii, anavyojiweka ndivyo yeye brand yake inazidi kuonekana utofauti na wengine. Jamani, acheni. Kama unakuja na staili ya kuvaa madela basi uvae, lakini mwacheni mtoto wa watu aishi vile ambavyo yeye anataka. Wenye majaba tupunguze gubu jamani. Basi kwamba huyu afanye utaratibu apige goma moja na Ayra Starr, itapendeza kweli kweli. Jinsi ambavyo nawapenda wote, basi itakuwa ni burudani. Nasema wenye hasira ya fat tam wanakuwaga mashangazi kama hawa. Unakula kila kitu, utapata wapi tumbo lenye fat? Chezea kupata tumbo la fat jamani, ni hatari kweli kweli. Wanasema ni hatari kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Tukieza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe ili kisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tena baadaye ndipo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Tena baadaye kwa info nyingi zaidi na zaidi. Ciao.
Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running